Yes, leo tupo hapa Mbezi Juu, Mbezi Ndumbwi, kwa uwanja wa Mbezi Ndumbwi. Tupo na wazalendo. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, ambao leo ni siku ya uhuru wa Tanzania. Tunaadhimisha miaka kadhaa ya uhuru wa Tanzania. Tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa amani anayotuletea. Leo niko na wazalendo hapa. Tunaona kiongozi labda ajitambulishe au then atuambie ni nini kinaendelea hapa. Yes.
Kwa majina anaitwa Alois Tarimo, mmoja wapo wa wachezaji wa timu ya Ndumbwe Veteran.
Ndio. Yes, leo kuna jambo hapa. Leo ni siku ya uhuru na nyie naona mna jambo. Watu wengi wamekusanyika, waone watu hapa wamekusanyika, wamekuja kufanya nini? Mnatoa ujumbe gani pia?
Sisi kama wachezaji wa Ndumbwe Veteran huwa kila siku za sikukuu za kitaifa huwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kushirikiana katika mshikamano wote tukielekea kwenye sikukuu ya uhuru holiday.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa kwenye mapumziko wengi tunakuwa tuko kazini, tunakusanyika kufanya mazoezi.
Sawa sawa. Mnaonaje swala la amani na amani kwenye eneo lenu, na nyie mnatunzaje amani katika eneo hili? Mnashiriki vipi katika swala la amani na ulinzi katika eneo lenu?
Amani eneo la Ndumbwe ni nzuri, na ndio maana tunakusanyika sehemu ya michezo kama hii, kujua kwamba watoto wetu wa mahali hapo amani. Tunaendelea kuangalia hata wachezaji tofauti tofauti, ni watu wa amani na ni watu wanapenda amani.
Yes, nyie ni wazazi, nafikiri veteran ni wazazi. Naomba ujumbe wenu kwa wazazi wenzenu na swala la hali ya mmomonyoko wa maadili na jambo lolote ambalo linahusiana na malezi, tupe nyie kama msimamo wa veterani, mnasemaje kuhusu malezi, kuhusu watoto na kuhusiana na mambo mazima yanayohusu vipaji vya watoto. Naona kuna watoto pia mmewakaribisha katika event yenu hapa.
Sisi kama wazazi huwa tuna timu ya watoto ambayo ukiangalia ni kama watoto wetu. Tuna mlezi wa watoto ambaye anaitwa Cheche na Jose Marikita. Huwa tuna timu ya watoto ambao wale ndio wanawalea. Hata tunahimiza hata mwenye mtoto wake amlete katika makundi hayo, kwa sababu makundi mazuri.
Ndio.
Wale walimu wanaangalia vipaji vyao na wanatupa taarifa. Taarifa zao ni nzuri na watoto wanaendelea vizuri.
Kwa kweli mimi wakati nakuwa miaka ya 90 tulikuwa tunaenda kujumuika katika ofisi labda za Chama cha Mapinduzi au kwenye sehemu za wazi ambapo kule tulikuwa tuna sanaa mbalimbali zilikuwa zinaonyeshwa kule. Kwa hiyo tunajifunza vitu mbalimbali, lakini ilikuwa ni rahisi kulelewa na wazazi wengine. Ila sasa hivi tunaona watoto wengine wanaishia kwenye mabanda ya video, wengine wanaishia kwenye magesti, wengine wanaishia kwenye maeneo ya vichochoroni, ndio unakuta wamekaa huko. Je, unawaambiaje wazazi ambao wanashindwa kuwa guide watoto wao kuja katika maeneo kama haya?
Kuendana na mabadiliko ya dunia, kila mzazi ni wajibu wa kumfundisha mtoto wake kuwa na tabia njema, na ndio tunawahimiza walete watoto katika makusanyiko ambayo ni ya kulea vipaji na kuonekana kwa vipaji vyao, ili wasiwe na makundi ambayo hayaeleweki. Kubali kumlea mtoto wako katika makundi ambayo hayaeleweki, ndio jukumu la wazazi.
Yes, tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa. Una ujumbe gani kwa walioshinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kwa Mama Samia Suluhu Hassan na chama chochote kilichoshinda katika uchaguzi wa serikali za mtaa, tunaomba uwape ujumbe kwamba unataka watufanyie nini wananchi.
Uchaguzi ni uchaguzi, na kila sehemu yenye uchaguzi lazima utokee mshindi. Kwa hiyo wale washindi tunawapongeza, tunawaomba kazi iendelee, kwa sababu baada ya uchaguzi kazi inaendelea kama kawaida. Uchaguzi umekwisha.
Nashukuru sana pamoja, najua mnarudi kwenye kipindi cha pili. Hapa kuna mjumbe wa serikali za mtaa ambaye amepata ushindi. Ndugu yangu kwanza Deko, hongera sana kwa kazi nzuri, na mimi wewe ndio umenialika, umeniambia nije tufanye kazi pamoja.
Nashukuru sana ndugu yangu Pako.
Yes, toa ujumbe kwa vijana, toa ujumbe kwa jamii kwa ujumla. Wewe najua ni mwanasiasa, wewe tiririka unavyoweza hapa.
Kwa jina naitwa Nelson Litunga, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Ndumbwe. Tukiwa na wazee wenzangu na vijana kwa pamoja, tukasema leo siku ya uhuru 9 Disemba tuandae jambo kwa ajili ya mtaa wa Ndumbwe. Nikiwa kama mjumbe nikishikana mwenyekiti wangu Bingwa Kabila Shabani Muya, tuko pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha hili jambo.
Yes, wewe umeshinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa na ni mjumbe. Unatuahidi nini sisi tuliokupigia kura, na kuna ahadi ulikuwa nazo? Na sisi utupe ahadi kwamba ukishindwa kutimiza ahadi tukufanyaje?
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwanza nashukuru kwa walionichagua. Najua na deni kubwa kwa vijana wenzangu na kwa wazee pia, lakini na matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika ujumbe wangu wa miaka 5. Yote niliyotekeleza, niliyoahidi Niko tayari kuyasimamia.
Sasa nashukuru sana Bwana Deko, tumtazame mtu mwingine, nani tena mwingine hapa, twende twende twende.
Tuko pamoja. Yuko
Dokta yuko hapa. Yes dokta, wewe najua ni mdau mkubwa wa mambo ya michezo, lakini ni mzazi. Sasa wewe najua unaweza kutiririka. Moja, zungumza kuhusu michezo, zungumza kuhusu malezi na zungumzia kuhusu 9 Disemba. Moja kwa moja unaendelea, utaenda mwenyewe.
Tunashukuru 9 Disemba ni nzuri, kama unavyoona kuna amani, tunacheza mpira. Hayo ni mambo ambayo tunafurahia. Yametusaidia kutuweka nafasi hata fursa kama hii ya kufanya michezo pasipokuwa na shaka yoyote. Na sisi hapa Ndumbwi Veteran tumeamua kutengeneza timu mbili za ushindani ili tuweze kucheza na kuienzi timu siku yetu ya uhuru kwa amani na upendo. Mambo mengine yanaendelea kuwa salama kwa sababu ya uhakika wa maisha tunayopata Tanzania.
Yes, kuna swala la mmomonyoko wa maadili, na wewe naona ni mzazi na nimeona umekuja na watoto wako hapa. Unawapa ujumbe gani wazazi wengine ambao wanawaacha watoto wao wanaenda kwenye maeneo ambayo yanahatarisha swala la nidhamu na hekima za watoto?
Nidhamu za watoto zinaanzia ngazi ya familia. Familia kama haijawa organized vizuri, obvious watoto watashindwa wafanye nini? Watakuwa wanafanya maamuzi yao nje ya taratibu za wazazi au nje ya maagizo ya wazazi. Kwa hiyo nasisitiza tu Watanzania kwamba mtoto analelewa na familia kwanza, baadaye analelewa na mtaa, baadaye analelewa na taifa, baadaye analelewa na dunia. Lakini mwanzilishi wa malezi ya mtoto ni mzazi. Mmomonyoko wa watoto maana yake unatokana na mmomonyoko wa maadili ya wazazi. Wazazi wengine sasa hivi wamekuwa wana nguvu, kiburi, pesa, wako tayari kuvunja ndoa zao hata kwa siku moja. Hashangai hilo, hafikirii kwamba je, ninapovunja ndoa leo hawa watoto wataishije? Wazazi wetu zamani walikuwa kufikia hatua ya kuvunja ndoa, anaweza kuambia hapana, nitavumilia kukaa kwenye ndoa ili watoto wangu wakue, walelewe na baba yao, jambo ambalo sasa hivi halipo. Mtu anaona ushujaa wa kuvunja ndoa yake.
Yes, wewe ni dokta, tupe ujumbe wowote ambao utatusaidia kama taifa, wowote aidha wa afya au wa jambo lolote ambao utatusaidia kama taifa, utupe tuchukue tahadhari gani kwenye jambo lolote.
Ili kujenga taifa la baadaye ni kuwalea vijana wetu katika maadili ya Kitanzania ambayo yanapotoka. Hilo ndio jambo kubwa sana. Kujenga maadili ya watoto kwa ajili ya taifa ni mazuri sana kuliko kulea mtoto kwa ajili ya mataifa ya baadaye ya nje. Kwa hiyo nasisitiza kuwa tufanye michezo ambayo italeta afya kwa watoto na wazee. Tunaongeza muda wa kuishi, tunaondoa magonjwa nyemelezi kwa kutumia sports, na muda pia unapokuwa unafanya sports ni muda ambao ukuweke kwenye mazingira yale ambayo ni hatarishi kama mzazi. Unapokuwa kwenye sports.
Nakushukuru sana dokta, wewe ni mtu ambaye ni wa jamii, unakuona mara nyingi unajiunga katika masuala ya jamii, unazungumza mambo mengi ya kujenga. Mimi nafikiri wewe unahitaji zaidi watu kama nyie muweze kuwa wengi, na huyu bwana nyie timu yenu inakuja baadaye, tutawaona. Kwa hiyo namalizana na dokta. Ujumbe kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Askofu Gwajima au kiongozi wote, na uchaguzi wa serikali za mtaa umeisha, tuambie nini viongozi walioshinda na waliokuwepo, tunahitaji nini kutoka kwao?
Tunahitaji mabadiliko. Mabadiliko katika utendaji. Tusifanye kazi kwa kuclaim kwamba umeteuliwa wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, umeteuliwa kuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Fanya kazi. Tusifanye kazi kwa mazoea, tufanye kazi wananchi washukuru kwamba kweli tumekuweka pale, na ajue majukumu yake na asinyanyase wananchi, aidha kitabaka, kichama au kidini.
Dokta, mimi nashukuru sana dokta, mimi na wewe tutakuwa na mengi ya kuzungumza baadaye kwa sababu tuna vingi vya kuinspire watu. Mimi napenda sana inspiration yako na nimeona umekuja na watoto. Hiki kwangu kimenijenga sana katika moyo wangu. Naona unawaongoza watoto katika kufanya mambo mema.
Asante sana. Ngoja nikapige boli.
Ingia wewe, ingia. Yaani mchukue dokta akiwa anaingia sasa hapo, namba 9 mgongoni ile pale tuione.
Uniangalie vizuri.
Mwili huu usione mkubwa huu, kazi yake sio masiala. Hatari sana, hatari sana, hatari sana.